Kwa hivyo rafiki yangu, ninajua unauliza leo tutaombea kitu gani? Leo tutaombea kitu gani? Rafiki, nataka kukuambia leo tunataka kuombea, tunataka kuomba kwa ajili ya roho ya kuchelewesha. Roho ya kuchelewesha baraka zetu, maisha yetu, Roho ya kuchelewesha vitu vyetu ambavyo tumeviombea kwa muda. Roho ya kuchelewesha, the spirit of delay. Roho ya kuchelewesha. Yaani inachelewesha tu vitu zako, inachelewesha tu amani yako. Hivyo mpendwa msikilizaji, nataka tuweze kusoma katika kitabu ya Samueli wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 6 hadi 8. Narudia tena kwa wale ambao wanaandika maandiko. Samueli wa kwanza mlango wa 13, samahani, mlango wa 13 mstari wa 6 hadi 8. Na tusikie nini kinachofanyika mahali hapa. Waisraeli walipoona wako tabuni, maana ilikuwa wanashambuliwa vikali, walianza kujificha. Wengine walijificha mpangoni, wengine mashimoni, wengine kwenye miamba, wengine kwenye makaburi na wengine kwenye visima. Wengine walivuka mto Yordani mpaka katika nchi ya Gadi na nchi ya Gileadi. Lakini Sauli alikuwa bado huko Gilgali, na watu wote walimfuata wakitetemeka. Sauli alimngoja Samueli kwa muda wa siku 7 kama Samueli alivyosema, lakini Samueli hakuja huko Gilgali, na watu walianza kumuacha Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo, nadhani umekuwa ukisikia nikisoma hii maandiko, na kama uko na maandiko yako masaa ya asubuhi umesikia. Biblia inazungumzia kuhusu Sauli, Samueli na watoto wa Waisraeli. Kuna watu watatu ambao Biblia imetaja hapa: Sauli, Samueli na watoto wa Israeli. Nikiongezea nitasema pamoja na maadui zao Wafilisti. Sasa Wafilisti walikuwa maadui wa watoto wa Israeli na walikuwa wanawashambulia. Lakini kando na kuwashambulia, walikuwa na mtu ambaye anaitwa Goliath. Goliath, nikitaja jina ya Goliath kila mtu anajua habari ya Goliath. Biblia inasema kwamba Goliath alikuwa mtu mrefu, inatoa kimo urefu wake, ana wake, alikuwa mtu mgani, akitembea akikanyaga chini mnasikia ni kama ardhi inafanya tu inatetemeka. Kwa hivyo walikuwa na huyo mtu Goliath, na huyo mtu alikuwa amefanya Wafilisti wamekuwa na kiburi. Maadui wa Waisraeli ambayo ni Wafilisti walikuwa wajasiri, na Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamejitenga ili waweze kupigana na watoto wa Israeli. Lakini shida ilikuwa ni kwamba watoto wa Israeli hawangeweza kupigana na wao, maana kuna kitu lazima ifanyike ndio waende vitani. Kwa hivyo kile kilichofaa kufanyika ni kwamba dhabihu ilifaa itolewe, na aliyefaa kutoa dhabihu alikuwa ni Nabii Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Na Nabii Samueli alifaa kukuja penye mfalme yuko ambaye ni Sauli. Halo? Nanisikiliza vizuri asubuhi ya leo? Na mfalme nabii aende penye mfalme yuko, kisha watoe dhabihu ndo waende kushambulia maadui zao. Lakini Biblia inasemaje hapa? Paka imenishtua sana asubuhi ya leo, kwamba Waisraeli walipoona wako tabuni, maana ilikuwa wanashambuliwa vikali, walianza kujificha. Wengine walijificha pangoni, wengine mashimoni, wengine kwenye miamba, wengine kwenye makaburi. Imagine mpaka kwa kaburi. Lakini hali yenye watoto wa Israeli walikuwa ndani, mtu hakujali hata kuingia kaburini.
kwa sababu ya shida ambayo ilikuwa inamsukuma. Kwa sababu ya shida ilikuwa inamsukuma, walijificha kwenye makaburi, wengine kwenye visima. Unaweza ingia kwa kisima. Actually ukiingia kwa kisima unataka kukufa, pale ndani kuna maji, utapumuaje pale ndani? Yaani ni in short, mtu alikuwa anakimbilia afadhali akufe kifo kingine badala ya adui wake kumuua. Hasa kwa watoto wa Israeli, it is abomination for an uncircumcised man to kill a circumcised person. Ndio maana unaona Daudi alipomwendea Goliath alimwambia, wewe ninakukujia, wewe ambaye haujatahiriwa, wewe ninakukujia kwa jina la Mungu. Nani alikupea mamlaka ya kumkufuru Mungu, wewe mtu ambaye haujatahiriwa? Yaani wanamdespise. Sasa waliona heri afadhali nikufe kifo kingine badala ya adui huyu ambaye si mcha Mungu, hamjui Mungu, kuniangamiza. Kwa hiyo mtu anakubali kuenda kaburini, mtu anakubali kuingia kwenye visima, anakubali kuingia pale ajifiche, eh? Na wengine wakavuka wakatoka nchi yao, wakavuka wakaenda Yordani, wengine wakaenda Gath, wengine wakaenda Gileadi. Biblia inasema ya kwamba lakini Sauli alikuwa bado huko Gilgali na watu wengi walimfuata wakitetemeka. Mstari wa 8 inasema Sauli alimngoja Samueli kwa muda wa siku 7 kama Samueli alivyosema, lakini Samueli hakuja Gilgali. Watu walianza kumwacha Sauli. Alimungoja Samueli for 7 good days. I can convert it, niseme for 7 good years. Kwa hivyo kuchelewa ni kitu gani? Maana ya kuchelewa ni nini? Kuchelewa ni ile hali ya kungojea kitu kwa muda mrefu. Umeingojea kwa muda mrefu na haijakuja bado. Kuchelewa inamaanisha ni kwamba una postpone kile ambacho mtu angekupatia leo. Anakuambia rafiki yangu, ningekupea hiki kitu leo, lakini kwa sababu ya hiki na hiki naomba uikujie kesho ama siku fulani. Amepostpone. Kwa hivyo amekuchelewesha kwa kile kitu yenye ungefanya leo. Amesababisha vitu vyako vimeharibika, mpangilio yako imeharibika kwa sababu umechelewesha. Ameipostpone, ameivukisha siku nyingine ambayo hata tujui kama itafanyika pia hiyo siku. Ndiyo maana ya kuchelewesha. Nadhani unanipata rafiki. Ningependa wakati unaingia kuomba ujue unaomba nini. Sio kwamba unaomba kama haujui, na uelewe kuchelewesha imekusababishia vitu gani, ngapi yako ikaharibika. Kuchelewa. Kwa hivyo kuchelewa inasababisha vitu vingi. Ukicheleweshwa unaletewa roho ya uoga. Utaanza kuogopa. Unasema mimi hii pesa nilikuwa nataka nifanyie kitu fulani, sasa nitafanyaje? Sasa ni hiyo kitu, sasa na hii kitu, hii pesa ilikuwa nafaa nilipe kitu fulani na nimepewa siku fulani, kabla sijalipa hiyo kitu nitaenda, nitapelekwa mahali fulani, nitapeleka, nitashtakiwa. Inakuletea uoga. Kwa hivyo roho ya kuchelewesha imeingiza pia roho ingine inaitwa uoga. Roho ya kuchelewesha inasababisha watu wanakuacha. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba wakati Samueli alichelewa kuenda Gilgali penye Sauli yuko, watu walianza kuacha Sauli. Mfalme, watu walianza kujitenga mbali na yeye. Wakati baraka zako zinachelewesha, na kuna kitu inafaa ifanye dhamana, na kuambia rafiki yangu, inasababisha watu wanajitenga kwa sababu wanakuona wewe uko na shida, na ukiwa na shida inamaanisha unahitaji msaada. Kwa hivyo watu hawatakiki kukaa na mtu mwenye ako na shida. Actually that is the truth. Nobody wants to associate himself with that person who has a problem. Nobody. Kwa nini nakuambia hivyo? Hata Ayubu alipokuwa na mali, alikuwa na marafiki na mandugu zake walikuwapo, lakini wakati mali zake zilisambaratika, walimuondokea. Ndio maana kwa Biblia wakati Mungu anamrejeshea Ayubu mali yake, utasoma mahali maandiko inasema, and God and the brothers and the sisters of Ayubu came back to him.
Inamaanisha walikuwa wamemtoroka. Mandugu na madada wa Ayubu walimrudia, wakamletea pesa, wakamletea fedha, wakamletea walimletea hizo zote. Kwa sababu gani? Walikuwa wamemtoroka wakati wa shida. Kwa hivyo Mungu akirejesha, aliwaamrisha warudi. Na Biblia inasema hata marafiki zake Mungu akawaambia warudi, na hao marafiki zake tena Mungu akawaambia mnataka Ayubu awaombee, na akiwaombea lazima mubebe hizi na hii dhabihu. Inamaanisha nini? Wakati alipokuwa na shida walimtoroka. Kwa hivyo hata Sauli hapa amejikuta tabani. Biblia inasema ya kwamba watu walijitenga mbali na Sauli. Watu walimuacha. Watu walianza kumuacha, kuondoka kwake. Maana waliona hata Sauli hana msaada. Na hii yote inasababishwa na kitu gani? Walikuwa anangojea Samueli akuje atoe dhabihu, aombe kwa Mungu, asikie sauti ya Mungu inasema nini. Roho ya kucheleweshwa ina pia connected na roho ya umasikini. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho wewe labda ni kazi, umeahidiwa kazi, umeahidiwa kazi.